Hivi haujui kama bibi kizee haviingii peponi? Hivi haujui kama mabibi kizee hawaingii peponi? Yule bibi maskini akaangusha kilio, analia pale, siingii peponi, nimeshazeeka. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam akataka nini? Kumpa bishara huyu bibi, akamwambia utaingia peponi, lakini wakati wa kuingia utaingia kijana kabisa. Angalia Mtume trick aliyetuma, yani bibi au babu ataingia peponi, lakini wakati wa kuingia peponi haingii akiwa amezeeka namna hii, ataingia katika umri wa shababu kabisa. Bibi yule kafurahi namna gani? Sio kama leo watu wanachekeshana kwa yale yalikuwa ya uongo kabisa. Mtu mmoja siku moja aniambia kuna mtu mmoja mrefu kafa. Kaambia inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Kwa nini kafa? Mimi ninavyojua warefu wanakufa na wafupi wanakufa. Asema huyu mrefu sana na akafa. Kama sasa kwa nini kafa? Akasema huyu mtu siku moja alinunua maziwa. Amenunua maziwa. Hadi amekuja kusoma ile expiry date ile, akakuta iko sawa kabisa. Sasa alipokunywa hadi kufika tumboni kwa urefu wake ikawa amesha expire akafa. Yakawa sumu. Akalia eti kwa urefu wake yule mtu kanywa maziwa hadi amefika tumboni, imechukua safari ya masiku na masiku. Hadi kufika tumboni yamesha expire, yamekuwa sumu, jamaa kafa kwa sumu ya maziwa. Angalia Mtume alikuwa anasema walipokuwa masahaba wanamwambia sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah innaka tumazihuna ya Rasulullah, unatufanyia mzaha ya Rasulullah. Akasema inni la aqulu illa haqqa, na kufanyia mzaha lakini sisemi ila iliyokuwa ya haki. Ndio maana ya haki. Kuna mtu namjua anamwambia, yani mke wake akimwambia nasikia joto, nasikia joto, anamwambia ziba masikio, nasikia joto, ambaye ziba masikio. Akisema nini tena? Anasema nini? Au nasikia harufu, nasikia harufu, anasema nasikia harufu, ambia ziba masikio, anasema naona joto, fumba macho. Mzaha kama huu, yani nimesikia kabisa, sio kama mzaha, fumba macho. Kwa hiyo kuna yale yaliyokuwa yanatokea katika maisha ni ya kweli na yanachekesha. Wengine wanatunga tu stories za uongo, maziwa yame expire sijui nini, hayo yanawapatia mtu huenda akasema neno ili awachekeshe watu, huenda likawa sababu ya kumwangamiza siku ya kiyama, neno tu. Kisha ndugu zangu Waislamu, angalia watu wanavyopokea maneno mazuri, na natamani sisi katika watu wa mkono kwa mkono hadi peponi tufate sifa katika sifa moja nzuri katika hizi tatu ambazo nitazitaja sasa hivi. Watu wapo aina katika kupokea maneno, hasa maneno ya mawaidha au ya mihadhara. Kuna wale wapo wanaosikia na wanatekeleza yale wanayoyasikia. Baada ya kutoka katika muhadhara fulani, utamkuta yeye anakwenda nyumbani kuchambua chambua ule muhadhara, yako wapi katika yale yaliyotajwa katika muhadhara na ni mazuri mimi sina, nijipambe nayo, na yako wapi yale mabaya yaliyotajwa katika muhadhara leo na mimi ninayo, niache, nijiwahi kabla sijawahiwa. Anaihesabu nafsi yake kila siku. Kwa hiyo huyu mtu anachukua katika muhadhara na dua zake, lisanu halihi yaqul rabbana ja'alna min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Sasa anakuwa daima yupo hivi, maneno mazuri yanasikia mitaani au katika mhadhara, anachukua mazuri yaliyokuwa nayo, aliyokuwa nayo anajizidisha, mabaya aliyokuwa nayo anayaacha, na kama mazuri mengine amesikia naye hana, anajitahidi kujipambana nayo. Katika kila muhadhara anapata faida. Na wengine ndugu zangu Waislamu hawapati faida kabisa na yale wanayoyasikia, yani yeye aje aende sawa sawa. Ndio maana nasikitika sana awepo mtu katika hao wanaosikia mawaidha, yani yeye ukimuona katika muhadhara hapa ni mnyenyekevu kama yeye hakuna, anayekusikiliza kama yeye hakuna, mashaallah mia fil mia, 100% yupo na wewe, lakini nyumbani njoo umuone hakuna mtu mbaya wa tabia kama yeye. Sasa amepata faida gani? Ndio maana kuna baadhi ya watu wanawakataza wake zao, haina faida kwenda muhadhara, kwa sababu kila ukienda ukirudi mambo ni yale yale, mambo ni yale yale. Ndio maana nasema ndugu zangu Waislamu, lazima watu wa nyumbani, watu wa katika jamii tuonekane kwamba sisi baada ya kusikia kuna kitu kipya kimekuja. Mawaidha yanatuacha sisi tuwe wazuri katika tabia zetu, katika kauli zetu, katika amali zetu. Na wengine, aina ya tatu ya watu wako wale ndugu zangu Waislamu Wanaosikiliza na wanayafikisha. Hawa watu wazuri kabisa, wanaosikia na wakatekeleza. Vile vile baada ya kusikia wanafikisha. Yani yeye amesikia labda jirani yake, ndugu yake, mme wake, mke wake, mtoto wake anakosa fulani, alikuwa hajui kama hilo kosa ni kosa, kumbe katika muhadhara fulani au katika nasiha fulani amesikia huku na kule, akajua kwamba hilo neno au hilo jambo ni baya. Mara pale pale hakuchelewa, kafika nyumbani, kaenda kwa jirani, kumbe mnalofanya hilo ni dhambi. Kumbe kuna kitu fulani kizuri sana watu fulani wanakifanya, sisi hatukifanyi, njooni tuanze, nimekisikia leo katika muhadhara. Hawa wanaingia vizuri kabisa katika hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam pale aliposema, au wanamuitikia Mtume pale aliposema, balighu anni walau aya, nifikishieni angalau aya. Na kwamba mtu ukijua kumfikishia mtu neno, kumpa nasiha, jambo lolote lile atalifanya iwe sababu ni nasiha yako katika maisha yako yote, basi wewe unaendelea kupata sadaqatun jaria, sadaqa inayoendelea. Angalia yule mtu aliyekuwa hasali, umempa nasiha miaka 20 nyuma, kuanzia siku ile hadi leo anasali. Nani sababu? Hata kama wewe umeshakufa upo kaburini, kila akisali nani anapata thawabu? Yeye na wewe ulivyompa nasiha na ikafika na ikapata faida. Kwa hiyo unaposikia mawaidha, ndugu zangu Waislamu, fikisha kwa wale unaoweza kuwafikishia, tena kwa hikma, sio kwa ukali, na kwa kauli iliyokuwa nzuri anayopenda kila mtu kufuatana njia inayomfaa, kwa sababu kuna njia inayomfaa huyu, huenda ikawa haimfai huyu. Njia inayomfaa mtoto wako sio sawa sawa na mtoto wa jirani. Huyu mtoto wako na huyu mtoto wa jirani, huenda ikaita rabsha kwa nasiha fulani ya kumpa mtoto. Nasiha inayomfaa mume haimfai labda mke. Kwa hiyo mtu anaangalia, id'u ila sabili rabbika bil hikma wal mau'izati al hasana. Ndugu zangu Waislamu, kwanza maneno mazuri ni dalili ya mtu wake, ni CV, ni bataqatun shakhsiya ya mtu. Unamjua huyu mtu ni mtu wa aina gani. Yaani wewe kwa nini unamhukumia mtu kama ni mtu mzuri au mbaya? Aina anakuja mtu angalia tofauti. Wanakuja watu wawili, mmoja assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh, kaifa halukum, bi khair, masha Allah ta'ala, masha Allah, laqad kabura waladuk, mtoto wako mashallah amekuwa mkubwa, ameshafika university, mashallah mashallah, karibu ataoa, karibu ataolewa, mashallah, Mwenyezi Mungu ambarikie, abarikie dhuria yako na watoto wako. Huyu mtu utampenda au umpendi? Maneno yake mazuri, afa anakuja, vipi mshikaji, poa, unasemaje kuhusu rabsha gani? Amekuja tu pale, bismillah mshikaji poa. Huyu mtu unachukua kwake fikra gani? Mfujo fujo katika maisha yake, na sio sharti, lakini huyu mtu from first sight, ulipomuona mara ya kwanza tu, Au yeye anazungumza ile full stop ile au koma ile, anazungumza.